Ni kweli kabisa katika ulimwengu wa siasa kidogo sionekani katika majukwaa, lakini kutokana na magonjwa niliyokuwa nayo, mimi nilikuwa nasumbuliwa na sukari kwanza, ndio hiyo nisababisha nikate mguu. Nilipata kidonda, kikaonekana kidonda kile hakiwezi kupona, lazima mguu ukatwe. Lakini sasa hivi niko Dar es Salaam na matatizo ya figo.
Figo.
Figo zote mbili zimefeli. Kwa hiyo sasa hivi natumia dialysis hapa, unaona zimetobolewa hapa. Kwa hiyo kila wiki nakwenda mara tatu kliniki kwenda kusafishwa figo. Kwa maana hiyo sasa ina maana kwamba kwetu Kilwa hakuna mashine za kusafisha figo. Na ni lazima kila wiki moja niende mara tatu.
Wiki moja mara tatu.
Mara tatu. Inakwenda Jumanne, Alhamisi na Ijumaa. Hapa hapa Kigamboni, hapa hapa Kigamboni. Kwa hiyo ina maana nimepata uhamisho
kuja huku
wa kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni mkazi wa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Lakini lengo langu kubwa kwa ushauri wa daktari kwamba figo kwa hatua zilizofikia figo zangu haziwezi kupona, isipokuwa nitaendelea kusafisha kwa muda ya miaka yote. Isipokuwa kanishauri kwamba kama unataka upone utolewe figo uwekwe figo nyingine, na gharama zake milioni 35.
35.
Katika milioni 35 serikali inasaidia milioni 15. Kila anayewekewa figo nyingine serikali inasaidia milioni 15.
Kwa 25
Kwa hiyo 25 mimi mwenyewe. Na mpaka sasa hivi nishaanza kuchukuliwa vipimo vya awali, vimeonekana kwamba mwili wangu unaweza kupokea operesheni hiyo na kubadilisha figo. Kwa hiyo nina hatua sasa hivi ya kuwachukua dona wa kwenda kunipa hiyo figo kama yatapatikana, ili niweke figo. Katika wiki hii nitawapeleka.